Na hata wachungaji waliponionya na kunikemea kwa ukali, sijawahi kukasirika.
Kushauri tu, we ni mwimbaji maarufu, ni mtu mwenye jina, lakini sikiliza mashauri ya wenzio, sikiliza mashauri ya waimbaji kama wewe. Nao hao wana Roho Mtakatifu uliye naye, lakini wakikemewa walikubali, wakiambiwa makosa wanakiri hadharani kwamba kweli hili ni kosa. Lakini wewe unakosea na bado unang'ang'ania hilo kosa. Kutubu kwako imekuwa ni ngumu, na hakuna kitu chema kama utatubu hadharani kwamba hapana, hili ni kosa, lakini naomba Mungu anirehemu, kwa maneno yako mwenyewe, sio watu kukusemea, sio watu kukutamkia. Huyo ni mwimbaji mwenzako, lakini pia anakushauri. Rose Muhando alimshauri. Umsikilize Rose Muhando, msikilize Rose.
Na hata wachungaji waliponionya na kunikemea kwa ukali, sijawahi kukasirika. Kwa hiyo kuvumilia, huwa na subira na kuendelea kunyenyekea ndiyo msingi pekee ambao utamsaidia mwimbaji wa nyimbo za Injili kuendelea kuwepo kwenye nafasi.